Leo kuna khurafa ambayo yaenezwa, uzushi na ukhurafi unaoenezwa, na huu si katika mustawa wa nchi za Afrika peke yake, bali dunia nzima. Kuna mtu nakira, hajulikani ni nani. Kuna mtu chokisa chanza hivyo. Yani ni kama nakumbuka tukiwa watoto ukiambiwa paukwa pakawa, paliondokea mtu mmoja hajulikani ni nani. Ni stories za khuzabalat, kadhibatun sal'a, uongo ulio na kipara hata nywele hauna, wawazi kabisa kuwa mtu amemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukifungua msahafu utaona nywele yangu hapo ndani, chukua itie ndani ya maji uiroweke, ukianwa yale maji utapoa kutokamana na maradhi ya corona. Wallahi hadha min alkadhib, uongo mtupu, hata tujui tuseme nini. Ikiwa umma leo umepatwa na mtihani kama huu, kisha watu waenda kwenye khurafat na khuzabalat kama hizi, basi twasema ni bora huu mtihani ambao utamsibu mtu katika mwili wake kuliko huu wa pili uliotokea wa watu kuguswa katika dini yao. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Iko wapi Quran? Iko wapi sunna ya Mtume sallama aliyotufundisha? Qur'ani haikuletwa kwa mambo ya khuzabalat na khurafat kama haya. Ukiisoma Qur'ani, ikiwa waitumia ile Qur'ani waisoma, siku moja au nyingine lazima unywele wako utaanguka, imma kope yako ama nywele ya kichwani ama nywele ya ndevu yako, lazima itatokea siku moja kama hivyo. Sasa ukiangalia msahafu wa kwanza ukaona unywele pale, ndio unywele wa Mtume salama ule. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Imefikia hali watu wasadikisha mambo ya kikhurafi kama haya. Min alkhurafat. Umma ambao umeteremshiwa Quran na una sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo watu wasadikisha mambo ya kipuzi kama haya. Alafu ukamwona mtu na ule unywele mchafu wake sijui wa muda gani uliopita, au chukua utia kwenye maji, inshallah utapata corona kwa ukhurafi wako unaofanya, ikiwa wafanya kusudi na baada ya kujua, hapo ndio utapata hayo maradhi. Maradhi utabeba kwa ujinga wako. Na haya maradhi yalipoingia, tuliwaambia kuanzia mwanzo kuwa wengi watakufa kwa ujinga hata kuliko hayo maradhi. Ni jahil. Sallallahu alafiyatu wassalam. Allah awaongoze wale ambao hawajui. Ama mtu baada ya kusikia na afanya kusudi, basi ndio atafuta hayo maradhi ayapate kwenye maji kama hayo, anaochanganya na uchafu kama huo. Tuna misaafu hapa, iangalie kama utaona unywele pale ndani. Uongo mtupu. Na watu wakasadikisha. Na nafikiri nilizungumza katika darsa za mwanzo ya kwanza au ya pili, nikawaambia katika zama hizi za majanga kama haya khurafat zitaenea sana. Watu wakaacha haya mafunzo ya Mtume sallam wakafuata khurafat. Hizi adhiya ametufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tushikamane nazo, watu wakaziwacha wakafuata mambo ya uzushi ya uongo. Na kama ni kweli, wallahi watu waambie nani aliyemuota Mtume sallam, jina lake aitwa nani, atoka wapi, yuko wapi? Kisha aulizwe, hebu tueleze alikuwa vipi huyo uliyemuota, amueleze. Hii katika khurafat, mambo ya uongo. Hii imefanana na ile barua ya mchungaji kaburi la Mtume. Nani anakuambia kaburi la Mtume sallallahu ina mchungaji? Yani kama huku kwetu kwa mfano, mtu babu yake amekufa, basi ana pesa akamjengea kaburi pale, akaweka mfanyikazi kazi yake kufagia tu pale. Nani aliyekwambia kaburi la Mtume sallam liko hivyo? Lakini watu wakaletewa barua yatoka kwa mlinzi wa kaburi la Mtume sallam. Hiyo barua hiyo usikisoma, usipoitoa kopi sijui ngapi, waambiwa hiyo utakufa, sijui utafanyika nini, kuna mtu fulani aliitupa akapatwa na hili. Maskini watu wakaamini wakafuata. Khuzabalat. Huwezi kuamini kama katika zama hizi kuweza kuona watu wana fikra kama hizo. Zama ambazo watu wasema wameendelea kiteknolojia, wanyoshewa vidole masalafi Wakizungumzia bid'a, wakizungumzia shirkiyat, wakati kumbe haya mambo yapo mengi tu. Na sasa hivi tuna mfano huu mzuri hai, watu wanyeshwa maji za vinyele hata vijui vyatoka wapi, wengi wengi sana. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu yahdiana wa iyyahu. Kwa hivyo kusalimishiwa dini yako ni neema kubwa sana.